Kijana wangu mke kule kule, no, kule tulishatoka, hatuna zile DNA kule, usirudi kule, haturudi kwenye zile DNA za umaskini, zile DNA za uchovu, za kutokwenda mbele. Leo tuna DNA mpya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ulimwengu wa roho, ardhi na mbingu visimame kuwa mashahidi kwamba DNA zangu zimebadilika. Niko kwenye agano la ustawi, niko kwenye agano la utajiri, niko kwenye agano la umri mrefu, niko kwenye agano la ustawi. Kwa sababu hiyo, kila pando lisilohusika na mimi nang'oa kwa jina la Yesu. Kila pando lisilohusika na mimi nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaposhiriki uhai ulioko kwenye damu ya Yesu uingie ndani yangu na upige muhuri utambulisho mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa meza ya Yesu ninaenda kushiriki utambulisho wangu uhesabiwe kwa Ibrahim katika jina la Yesu. Amen. Unajua, wakati tunaomba nasikia Roho ananiambia kuna watu hawaelewi. Unamsikia Yakobo ambaye ni Israel anamwambia Yusufu, kuanzia leo Manase na Efraim hawatatajwa kwako tena, watatajwa kwangu. Wewe utapita Yusufu, kwa sababu wewe ukuwa mzaliwa wa kwanza, lakini pia nilikuhesabu umekufa, lakini uzao wako lazima waingie kwenye agano huko. Sema namchukua, akamwambia wengine utakaozaa wa kwako, na Biblia hata ikuwataja wala hatuwajui, lakini Israel, lakini Efraim na Manase wakawa taifa. Akasema hawatatajwa kwao tena. Mungu kwa nini alikuwa anatuandikia? Naweza kwenye ulimwengu wa roho nisitajwe tena kwa maganga Bwana. Kwenye ulimwengu wa roho akija, huyu sio wa kwenu. Ni wa kwetu au sio wa kwenu Bwana. Wakiangalia network imekata, wakiangalia uso wa kwao. Umesha kujiuliza ile mizimu kutoka Ukaldayo ya babu yake na Ibrahimu inakuja, tunamtafuta Abrahamu, huyu sio yeye, Ibrahimu huyu. Unakumbuka yale maroho alikuwa anamtesa Yakobo, huyu ni mnyang'anyi Ibrahimu. Unakumbuka yale maroho ya utasa alikuwa anamtesa Sarai, hautazaa Sara, lazima kicheko atokee Isaka. Halo, vurugu kwenye ulimwengu wa roho itakukuta mtu mwingine. Kumbuka wanasomeka kwenye ulimwengu wa roho itakukuta mtu mwingine. Unaposhiriki meza ya Bwana leo, ni meza ya utambulisho kwenye ulimwengu wa roho kwamba DNA zako, utambulisho wako unasoma tofauti. Inua mikono yako, anza kuongea na Yesu, mwambie leo ninapenda kushiriki mwili wako na damu yako, utambulisho wangu ukawe tofauti. In the name of Jesus, bring the blood and the body. Bring the blood, bring the blood, bring the blood, bring the blood and the body. In the name of Jesus, leta damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Tushiriki, leta damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Yes, rika bando sataraba. Rika baba bashinda raba seke. Riba baba shinda raba sika. Kwa jina la Yesu Kristo, lazima watoto wa Mungu tuvuke. Lazima turithi baraka za